Karibu sana kwenye taarifa zetu za michezo kwa siku hii ya leo. Jina langu ni Esther Kaya, na kubwa zaidi, Fiston Mayele na Moses Phiri wana kazi nzito mbele yao ya kuhakikisha timu zao zinatinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu baada ya kuzivusha katika raundi ya kwanza. Lakini ikiwa hilo litafanikiwa, watabakia na jukumu lingine zito la kuwezesha timu zao kuvuna zaidi ya shilingi bilioni 9.4 kutoka shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF. Kiasi hicho cha fedha ni kile ambacho bingwa wa mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu atapata kutoka CAF baada ya mabadiliko ya zawadi kwa washindi wa mashindano hayo na yale ya kombe la shirikisho Afrika baada ya kuongeza kiwango cha fedha za zawadi tofauti na kile cha msimu uliopita. Mwanaspoti limeambiwa na chanzo cha uhakika ndani ya kamati ya utendaji ya CAF kwamba kuanzia msimu wa 2022-2023 na kuendelea, bingwa wa taji la ligi ya mabingwa Afrika atapata kitita cha dola milioni 4 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 9.3, ikiwa ni ongezeko la dola milioni 1.5 sawa na shilingi za Kitanzania dola milioni 3.5 kutoka kiasi ambacho bingwa wa msimu uliopita alipata kwa kutoa taji la mashindano hayo. Bingwa wa msimu uliopita wa ligi ya mabingwa Afrika ambaye ni klabu ya Wydad Casablanca ya Morocco alipata kiasi cha dola milioni 2.5 sawa na shilingi za Kitanzania dola bilioni 5.9, kiwango cha fedha ambacho ndo kiwango kilikuwa kinatolewa na bingwa wa kila msimu kwa muda wa misimu 6 mfululizo. Ongezeko hilo kubwa la fedha za zawadi kwa bingwa wa taji la ligi ya mabingwa Afrika msimu huu limechangiwa na ongezeko la fedha za jumla za zawadi kwa washindi wa nafasi mbalimbali katika mashindano hayo makubwa zaidi kwa ngazi ya klabu Afrika lililoamriwa na kamati ya utendaji ya CAF. Tofauti na awamu iliyopita ambapo fedha za jumla za zawadi kwa mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika zilikuwa ni kiasi cha dola milioni 12.5 sawa na shilingi za Tanzania bilioni 29. Kuanzia msimu huu fedha za jumla kwa washindi wa mashindano hayo ni kiasi cha dola milioni 17.6 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 41, ikiwa ni ongezeko la bilioni 12. Mwisho wa taarifa zetu kwa siku hii ya leo, ni kusii tu usisahau kusubscribe.